Mbona imekuja kuwa tofauti, naenda narudi, unaona.
Sema ulikuwa unalalamika hapo. Mm. Mhm.
Nilikuwa nalalamika, lakini katika hali ya kumsihi Mungu, kwa sababu kila siku nilikuwa sichoki kumwambia Mungu kwa ajili ya Mungu naomba univushe, na Mungu naomba univushe.
Kalalamika fulani. Eh, eh. Mm. Ah, okay. Sasa utachoka. Mm. Mm.
Unaona? Kwa hiyo siku nimetoka studio, huu wimbo Jibu Lipo nilikuwa bado sijaupata.
Ndio. Mm. Okay.
Nilikuwa tu nafanya tu nyimbo zingine.
Mm.
Lakini nilipokuwa natoka, nimeenda studio, imeshinda kuanzia asubuhi hadi jioni.
Ndio. Mhm.
Alafu mtu ambaye nani producer ambaye ameniambia njoo asubuhi, sikufanikiwa kurekodi.
Mm.
Yaani alimkuta tu anafanya kazi zake, na mimi nikajua kama atarekodi, akakaa pale na amekaa tu anafanya kazi zake mpaka nani ni muda ulipofika, muda umeisha, siwezi kurekodi.
Okay. Sawa. Mm. Okay. Sawa.
Kwa hiyo nilitoka pale kwa uchungu, nilikuwa namwambia Mungu, hivi kwa nini haya yote yananitokea?
Mm, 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 mm. Oh yes.
Lakini wakati nipo natembea nikasikia sauti ndani inaniambia usiogope, jibu lipo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile jibu lipo ilikuja moja kwa moja na tune, nikaanza kuimba na natembea, ni kama sasa wimbo ni kwamba ulinitia moyo mimi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikajikuta nauandika wote.
Wow. Okay.
Kwa hiyo nyimbo zinakuja katika mazingira ya tofauti, na kuja katika mazingira ya tofauti na inakuja na iko full package.
Mm. Sawa. Sawa. Nimekuelewa vizuri sana. La, hii Jibu Lipo haipo video yake, wala usifikiri tutaiona, haipo video yake. Hauna mpango wa kuishoot?
Video ya zamani haipo, ila ya sasa ipo.
Eh. Ah, basi tutacheza ya sasa. Umeona bana?
Ipo. Ipo.
Da, okay, ipo YouTube.
Ya hapana, sija release bado.
Aha. Basi sawa. Utabidi utupe.
Nitatuma.
Manake mambo si mchezo. Dunia imekuwa kama kijiji.
Nitatuma.
YouTube. Safi sana, tunaelekea kumaliza. Na tamani kuweza kujua kuna collaboration yoyote?
Collaboration ipo katika ibada ambayo nimefanya hii, nimefanya na Msuya.
Mm. Good luck.
Yes.
Okay.
Nimefanya na Lugendo pia. Joshua Lugendo.
Lugendo Joshua.
Yes.
Haya, tunazisubiri kwa hamu sana. Tunapatikanaje Instagram, YouTube kule, Facebook?
Instagram napatikana kwa Lightness Vincent, Facebook Lightness Vincent, na TikTok Lightness Vincent.
Mm. Mm-hmm. Ndio. Okay.
YouTube ukienda kutembelea pale ukiandika Sitasumbuka by Lightness Vincent zinakuja pale Sitasumbuka pale, kuna Wajua Kuketi Kwangu, kuna Cha Kutumaini Sina.
Mm. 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 Mm.
Hizo nyimbo ambazo
Mm. Zinafanya vizuri, zipo.
zipo pale YouTube.
Asante sana. Uliwahi kwenda studio ukatongozwa na producer ili kurekodi for free? Ulitoka wa wimbo ulivyotongozwa? Ulifanikiwa kurekodi?
Sikufanikiwa. Sababu nilikataa.
Ulikimbia au ulimwambiaje? Au ulikataa? Baada ya hapo hujawahi kukutana tena na mtongozo wowote?
Hapana, kwa kweli.
Ah, okay. Hii inawakuta sana waimbaji wa kike na session zenu mnapangiwa usiku. Wewe ulipangiwa saa ngapi?
Mimi nilienda mchana, lakini ananiambia sasa kama nyimbo hizi zipo studio, sasa si tuelewane tu basi nikutolee nyimbo studio. Nikamwambia
Muelewane nini yani? Hela?
kama ndio kama hivyo sasa nimpe mwili wangu yani anitolee nyimbo.
Ah, okay. Ah, mwili.
Nikamwambia Kwa hiyo nikamwambia siko kwa ajili ya kazi yangu.
Okay.
Kama Mungu amenipa hii albamu basi ataitoa mwenyewe.
I say. Da. Jamani ndugu zangu nyinyi. Mwili. Na mwili na wimbo. Okay, asante sana. Bwana, mimi nimefurahi tumekuwa pamoja.
Asante sana kaka, Mungu akubariki sana.
Tuko vizuri sana. Maisha yanaendelea. Anaitwa Lightness Vincent jamani, bango kubwa hilo YouTube pale, tumfuatilie. Asante sana Linus pale TX kwa uchanganyaji wa picha safi kabisa. Asante sana Shivo Master nyuma ya kamera, imekuwa poa sana. Church Breakfast exclusive interview, mambo ni bulbul. Naitwa Boniface Magupa, endelea kuenjoy.
Church Breakfast kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 3 kamili asubuhi. Jehova Jireh TV, we shine together.